Alexander TV for professional update.
Ya, taarifa hizo ni za kweli kwa sababu sio kwamba mimi nimetoka. Nimetolewa, sio kwamba nimetoka.
Umetolewa na nani?
Yeah. Na mabosi.
Mabosi.
Yeah.
Kwa nini umetolewa Grand Music?
Shida siwezi nikajua, ila mimi kwa uelewa wangu mimi nimekuja kuelewa kwamba kuna hii nyimbo ambayo nimepost hapa ndio imefanya nitoke kwenye kundi. Na ikiwezekana watafute watu wengine zaidi ya wale. Kwa sababu kuna nafikiri tu kwamba kuna mwingine suni watampoteza. Kwa hiyo inabidi wakutana wanatafuta watu wa kuzipa zile Atampoteza.
Mwingine sio atampoteza. Yes bana, mambo vipi mtazamaji Alexander TV Online? Kama kawaida leo kibabe zaidi mastori na Nyagdi ko kachonjo kupata vitu vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje mzee baba?
Fresh bro.
Uko poa?
Yeah.
Harakati na kuona umetokelezea mnyama yako haya.
Fresh. Nipo blaza. Yeah.
Hivi tukipiga chapchapu juu mpaka chini shingapi?
Kama 50,000, 60,000 mtumika.
Ah, umendanganya. Twende juu shingapi?
30,000.
30,000.
Yeah.
Chini
30,000.
30,000.
Yeah.
Jumla shingapi?
60,000.
Ulikuwa umenidanganya au sio?
Hamna blaza, naongea ukweli.
Ulisema juu mpaka chini ni 60,000.
60,000, yeah.
Twende. Suruali shingapi?
30,000. 35.
Shingapi? Kujumuisha na zile zingine imekuwa shingapi?
Imekuwa kama 95.
95. Unakubali kama ushanipiga hapo. Kiatu shingapi hicho?
Hiyo hapo 20.
20.
Yeah.
Kwa ni laki na uchafu au sio?
Kama hivyo.
Ulikuwa umenipiga.
Sema nilikuwa sijapiga hesabu blaza. Yeah.
Okay, twende kwa ngoma yako hii mpya ya inaitwaje tena vile?
For your love.
For Your Love.
Yeah.
Hivi idea ilitokana na nini?
Idea ilitokana tu blaza. Yaani ilikuja tu akilini vile nikawa nimetafuta.
Okay, ulitathminije mapokezi ya audio yako hii?
Yeah, nisema kwamba ni ngoma ya kwanza. Ila watu wamepokea fresh, imeenda poa, nimependa. Na watazidi kusupport tu maana ndio nyimbo ya kwanza kwenye channel bro.
Kwa mtazamo wako na nafikiri mashabiki wameipokeaje ngoma?
Wamepokea fresh, mimi niseme kwangu. Japokuwa sio sana, ila kwa wale ambao wamepokea niseme kwamba asante kwa support yao ndogo walionyesha kwangu.
Umeupiga mwingi kabisa yani.
Yeah. Yes bro.
For Your Love.
Yeah.
Okay. Na leo hapa tupo location tumeona umemchezesha Oprah na sio Oprah mke wako bali umemchezesha Oprah mwingine. Kwa nini na Oprah mke wako yupo?
Mke wangu blaza, mimi sijaoa.
Hujaoa?
No.
Ah, mchumba wako basi.
Wala hata sio mchumba.
Ah, mambo haya.
Yeah.
Wala hata sio mchumba, au sio?
No.
Ni nani?
Ni mtu tu.
Mtu tu.
Eh.
Mtu tu.
Mtu tu.
Ah!
Eh.
Bana, tueleweshe vizuri jamani. Kwa before tulikuzoea kuwa Oprah kijinadi pia na wewe kijinadi kuwa natoka na Oprah, Oprah na kijinadi kuwa natoka na Nyagdi. So kwa sasa hivi unavyoniambia kuwa ni mtu tu, sielewi elewi hivi.
Ilikuwa ni kiki blaza kama unavyoelewa. Kwa hiyo ilipitaga vile tuliachaga mambo akaenda kama hivyo.
Ilikuwa ni kiki.
Yeah.
Kwa wewe naye full.
No. Yes.
Basi tena.
Yeah.
Da, mbona mapema lakini?
Sio kama mapema blaza. Mimi kama nilivyokuambia mwanzo ilikuwa ni kiki tu. Unajua wasanii si kama wasanii inabidi tunatafuta kitu cha kuongeleka mtandaoni.
Lakini
Maana tulikaa kimya sana.
kabisa.
Na nilivyokuja huku nilikuwa sijawa na kazi yoyote. Kwa hiyo ikabidi nitafute kitu cha kufanya.
Kabisa.
Yeah.
Lakini ndo kama uchukue mdada Oprah.
Yes bro.
Lakini mpaka sasa hivi anaendelea kudata kwenye penzi zito la Mr. Nyagdi.
Yeah, kawaida.
Ishakuwa serious. Sio kiki tena.
Sijui inaweza ikatokea.
Inaweza ikatokea.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ishatokea.
Blaza, mbona kama sielewi, hamna bado haijatokea. Lakini sidhani kama labda ikitokea. Lakini kwa sasa yeah.
Lakini hauzani. Hauzani.
Yeah.
Ah, mambo wanaume nyie jamani da. Ushafanya mambo yako fresh ukajikataa.
Hamna.
Au umejiachia?
Mimi waga sio hivyo basi.
Au ushajiachia tayari.
Sha.
Ushafanya kwako mwamba akajiachia, umemleft.
Hamna, sema tu imekuja kutokea kwamba sasa hivi tu sio muda wa kuwa kwenye mahusiano na mtu hapa karibu.
Au alikuletea matatizo na mchumba wako vipi?
Hamna, tatizo gani blaza?
Lakini hakutokea changamoto yoyote ambapo kipindi uko na Oprah kwenye mahusiano?
Changamoto gani?
Changamoto yoyote kwa mpenzi wako?
Changamoto lazima iwepo. Unajua yule pale alikuwa ni mke wa mtu.
Alikuwa ni
Kwa hiyo mume wake sijui nini wamepanic. Sasa mpaka sasa hivi sielewi.
naona mpaka sasa hivi shooting tuko naye na kufuatafuata nyuma
Si rafiki yake anashuti.
rafiki yake.
Yeah.
Sasa kwa nini umchukue rafiki yake na sio ule mwingine Oprah, ule mke wako ambaye tunaelewa ni mke wako?
Tunaangalia ubunifu wa yani wa video vixen mwenyewe.
Okay?
Tunaangalia ambaye anafanya vizuri sana zaidi kwa sababu ndio video ya kwanza. Mimi nataka nifanye makubwa. Nataka nifanye kitu kikubwa, ndio maana nimeona nichukue kwa sababu namkubali yeye.
Kuamua unamkubali yeye na sio Oprah mwingine.
Eh. Hamna, namkubali yeye.
Huyu hapa anaweza sana kulikoni.
Anaweza sana. Na
Ay Oprah, Oprah, Oprah njoo, njoo kwanza dada yangu njoo.
Fiskali hiyo. Mtoto ameumbwa akaumbika. Da. Uza kaa upande huu, kaa upande huu hapa.
Naona.
Kaa upande huu hapa. Wewe inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Sauti fulani nyembamba hivi nyororo.
So gani kawaida yangu mwenyewe unanifahamu tu.
Mambo yako.
Yeah.
Ndio kama mchukue huyu hapa mbunifu zaidi sana.
Yeah, nimemkubali kazi yake, nakubali sana.
Unakubali?
Yeah.
Okay? Kwa ngoma hii hapa, unahisi ni kitu gani umebadilika kupiga ngoma na Nyagdi au kuwa vixen wa Nyagdi?
So kwanza nimependa sana maana ilikuwa ni ndoto yangu nitafanya naye kazi.
Okay?
Yeah, kwa hiyo waga kwanza namkubali, mimi waga namkubali sana.
Unamkubali.
Yeah. Hadi katokea mimi kufanya naye kazi, yani nimependa sana na nina uhakika itatembea na itatrend tu.
Itaenda mbali.
Sana.
Au sio bana?
Yeah.
Hivi nikuulize swali, hivi Nyagdi nani yako?
Hapa ni shemeji yangu.
Shemeji yako kwa nani?
Kwa rafiki yangu.
Oi, Nyagdi nani yako?
Shemeji yangu.
Shemeji yako kwa nani?
Kwa rafiki yangu.
Abo, kwa nani?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani?
Ah, brother mtamjua.
Ah, jamani leo kimaumana au sio bana?
Yeah.
Kwa rafiki yako nani?
Mtamjua ila siwezi nikamtaja. Nafikiri interview yake ya kwanza mliona. Mwenyewe hakutaka kumsema kwa sababu ni siri yao. Kwa na mimi siwezi nikamsema.
Au sio?
Labda muulize mwenyewe akwambie, sio mimi.
Shemeji kwa nani?
So nadhani mwenyewe upo unajua, yani mwenyewe upo unajua.
Ah, kama mnaniacha njia panda, huyu anasema kwa rafiki yake, huyu anasema kwa rafiki yako, sielewi.
Yeah.
Mnawacha watazamaji njia panda.
Ndio hivyo vitu kama na hivyo tu. Kwa hiyo watajua mbeleni hapo.
Ah, tunataka tujue leo.
Hapo.
Shemeji kwa nani?
Watajua mbeleni tu hapo. So karibu karibu tu hapa soon hapo watajua.
Mbeleni wapi? Ah, tuelezeni jamani, tuelezeni. Mtazamaji wa Alexander TV anapenda kufahamu shemeji kwa nani? Au sio bana?
So kwa kifupi tu sote ni washemeji basi tu ndio hivyo.
Nyote?
Ni washemeji. Yeah.
Mambo hayo, au sio bana?
Kama hivyo brother, sema mtajua tu, msijali sana kuhusu hilo.
Na wewe vipi, mama yako anasemaje?
Yuko fresh.
Yuko poa?
Yeah.
Namfahamu?
Kumfahamu mama.
Mama la mama yako.
Namfahamu ndio.
Yupi?
Yupo.
Jina tutajie jina lake.
Utamjua.
Jina lake.
Utamjua.
Unamjua mama la mama yake huyo?
Hapana, mimi simjui.
Haumjui?
Yeah.
Shemeji yako kivipi sasa na umjui mama la mama yake?
Yeah, mimi ni shemeji yangu tu kivyangu. Kwa hiyo mara mama simjui.
Ako mnajuana kiupande fulani.
Hapana.
Ah?
Ndio hivyo.
Mnajuana jamani.
Hapana.
Da. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka A4G. Tunazidi kupiga mwingi na Nyagdi pamoja na Oprah Vixen, au sio?
Yeah.
Okay? Twende Nyagdi. Hivi katika shooting hii au katika sini mlizofanya na Bimdada hapa, ni sini gani ambayo ilitaka kutokea ugumu sana?
Ndio bado tumeanza. Kwa siwezi nikasema kwamba kuna ugumu umetokea, hamna, kwa sababu ndio take ya kwanza ile pale.
Take ya kwanza.
Ndio ya kwanza tumeanza. Kwa hiyo bado tunafanya. Ya, sijaona ugumu pale au sijaona kibaya. Kwa hiyo ni vizuri tunafanya. Yaani sijaona ugumu wa kusema kwamba kuna take imenifanya mimi nikawa nani, nikawa vibaya kwenye ya, yaani kila kitu ni fresh yani.
Kabisa. Kabisa.
Ya.
Vipi, unaweza kumsaliti rafiki yako kwa huyu jamaa hapa?
Siwezi na sijui kama itatokea.
Lakini niliona pale ilikuwa kem kem.
So ni kawaida, ni kazi.
Nini kawaida?
Ni kazi, wewe umesema umeona. Kila ambacho umeona na mimi nakwambia ni
Waeleweshi watazamaji wa Alexander TV, umeona nini? Nimeona nini?
wataona, si mziki unakuja wataona.
Nimeona nini? Da.
Yeah.
Mungu wangu, kama nimepata laana Mungu anisamehe jamani. Nimepata laana huko. Kwenye shooting mimi nimepata laana jamani. Okay? Twende Mr. Nyagdi. Kuna tetesi zinaendelea kitaani kuwa Mr. Nyagdi Abako ametoka Grand Music. Hizo taarifa zikoje?
Ya, taarifa hizo ni za kweli kwa sababu sio kwamba mimi nimetoka. Nimetolewa, sio kwamba nimetoka.
Umetolewa na nani?
Ya. Na mabosi.
Mabosi.
Ya.
Kwa nini umetolewa Grand Music?
Shida siwezi nikajua, ila mimi kwa uelewa wangu mimi nakuja kuelewa kwamba kuna hii nyimbo ambayo nimepost hapo ndio imefanya nitoke kwenye kundi.
Yaani ulitoa audio bila ruhusa yao.
Ruhusa ipo kwa sababu niliwaambia mimi kuna nyimbo hii nataka niipost, maana nimekaa nao sana. Ukija kuangalia nyimbo nimekaa nao miezi 6 kama 5 hivi 6. Kwa nikaja kuona nyimbo hizi kakaa hivyo, naweza nikaja niichoke bure. Kwa nikaona niipost. Ile ikaja kutokea kwamba mabosi hawajanielewa. Kwamba yani mimi niseme walinielewa. Wakaniambia kwamba fresh hamna noma post, nikapost. Ila baadaye hapo kilichokuja kutokea mimi mwenyewe nilikuwa sielewi.
Yaani waamini macho yako mpaka sasa hivi.
Akaja yani sielewi blaza. Kwa hiyo niliamua tu kuona siwezi nikalazimisha kitu ambacho shaamua. Kama hivyo kwa mara ya kwanza ndio itakuwa mara ya pili. Sipendagi, yani mimi sipendagi kujishusha kwa mtu.
Unapenda kujishusha.
Hamna.
Kuona.
Yani nikikosea waga najishusha. Ila nikijua kwamba mimi sina kosa afu yani nimekuja tu kutokea umenifanyia mazigizaga ambayo mimi sielewi. Na sishai kwa mtu blaza.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo kuja kuona kwamba sina muda, sina muda tena kufanya kazi kwenye kundi. Kwa hiyo wajisikie tu wafanye kazi kwa uhuru, mimi nawatakia Kila la heri.
Hauna Kila la heri.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
So labda kuna mtu yoyote aliyekufanyia vidimbu vidimbu hivi mpaka akakuchomesha labda kwa mabosi ukatoka?
Sijui, maana unajua pale nafanya na watu watatu. Kuchanga na mimi nimekuwa wanne. Kwa hiyo kama walienda kuingiza vya kwao kule mimi sijui, ila mimi nikisema kwamba mimi kwa hisia zangu mimi nakuja kuona kwamba shida ni nyimbo ambayo nimepo. Na inaweza ikawa isiwe hiyo shida, labda kuna marafiki zangu wameenda kuniingizia kule sijui.
Amekuchomeshea.
Yeah.
Kwa sababu tunaelewa watu wakiwa wengi lazima kuwe mmoja tu pale, au wanaona jamaa vipi huyu mbona tumelewi, kila chorus anashika yeye, kijeba kijeba, vipi huyu kitu, kwani kitu gani eh? Wanashindwa kuelewa. Kwa unahisi chanzo inaweza kuwa ni hicho au vipi?
Pia chanzo inaweza kuwa ni hilo. Yeah, ukija kuangalia kwamba sio kila mtu ambaye anampendaga mtu.
Kabisa.
Nafanya kazi kwenye kundi, labda kuna mtu anitaki mle, kuna mtu kwamba anaona ile everyday ni mimi tu, everyday ni mimi tu, na kile kitu kwamba kimpendezi.
Akimpendeza.
Yeah. Kwa hiyo inabidi anifanyie tu mazigizaga ili nitoke kule.
Okay.
Tafanyaje blaza?
Kuna ngoma mpya ya Grand Music hapa kwa amemshirikisha Jackson wa Kizazi Kipya. Vipi, hujatia sauti mle ndani?
Sijatia sauti maana walivyoenda studio, walivyomaliza kila kitu. Ndio maana nikakwambia hivi blaza, kuna vitu wanafanya mimi sijui.
Hujui.
Walivyoenda studio nilikuwa sijui, walivyoandaa ngoma nilikuwa sijui.
Walianza kukutenga.
Ila habari ya kwamba kusema tuna collab na, yani kwa sababu niseme tuna collab na Jackson wa Kizazi Kipya. Yani bosi ndo ameniambia.
So wow.
Yeah, sio wao. Bosi ameniambia, nikaja kuelewa poa ina noma. Ila kilichofuata sasa ni kwamba ameenda studio sijajua, wameandaa ngoma sijajua, kwa wamefanya kila kitu mimi sijajua.
Okay, sorry. Kipindi wanaenda studio, ulikuwa bado upo kwenye lebo ya Grand Music au ulikuwa ushatoka?
Mimi nitasema nilikuwa bado nipo. Nitasema nilikuwa bado nipo kwa sababu mimi nilikuwa sijatoka na sio kwamba nimejitoa.
Okay.
Ila matendo ya watu waliokuwa wananionyesha mimi.
Walianza kukutenga mdogo mdogo
Ya, wakawa wananitenga kuona mimi nikaona vile siwezi nikalazimisha kitu. Wenyewe ndio walinitafuta na kwa wanaruhusa kunitoa wenyewe.
kabisa.
Ya.
Kwa unaonaje, ulikuwa ushazoea kupiga ngoma kwenye lebo, yani under label, yani under control ya lebo. So sasa hivi unatoa mziki peke yako, unaona kutakuwa na tofauti gani au mabadiliko gani kwako?
Tofauti lazima uwepo kwa sababu mtu inabidi ubuni kitu ili kiwe kikubwa watu wapende. Ya, kwa sababu ukifanya kwenye kundi kuna ladha la watu wanne, kila mtu ana ladha yake. Kwa hiyo lazima watu watapenda na wataangalia kile mtu, yani verse ya mtu ambayo itampendeza mtu atapenda. Sasa hii unafanya mwenyewe, inabidi ufanye maunyama ili watu wakukubali.
Wakubali.
Ya.
Na unahisi ngoma hii hapa itawaambia nini mashabiki kuhusiana na ulivyokuwa kwenye lebo?
Lazima watu waone tofauti kwa sababu kwanza nafikiri wengi walikuwa hawajui kama nitafanya kazi zangu mimi mwenyewe, walikuwa hawajui. Ila wakija kuona hii wataelewa tu. Na sio hii, kuna zaidi ya hizi.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Lakini vipi, unaona kama utaweza kupiga ngoma peke yako kwa sababu ulikuwa ushazoea sana kupiga ngoma ya lebo, yani ya kundi nzima. Vipi, unaona itakuletea changamoto gani hapo baadaye?
Haiwezi kuniletea changamoto blaza. Unajua msanii kwanza unajikubali, afu unajua kuandika. Mimi nasema mimi najua kuandika. Najua kutunga mashairi, kwa kila kitu najua. Kwa hiyo najikubali.
Okay.
Kila ngoma ambayo itakuja mimi nitaandika kwa sababu ni mimi ndo naandika, sio kwamba namwambia mtu aje anisaidie, amna. Naandika mimi mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo tofauti upo sana.
Da.
Yeah.
Unaona kutakuwa tofauti gani kati ya Nyagdi wa kwenye lebo na Nyagdi wa single, yani anapiga mziki vyake vyake?
Tofauti lazima utakuwepo. Watu walizoea sana kuniona kwenye kundi. Ila sasa hivi nafanya mwenyewe, kwa hiyo nafanya melody tofauti na zile ambazo nilikuwa nafanya kwenye kundi.
Mel tofauti.
Tofauti sana.
Unaingia kistyle ya Kirichkelo.
Labda ila sijui kwa sababu ule pale mtu ambaye anafanyaga ya kwake mwenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Lakini vipi, tutarajia ngoma na Richkelo eh?
Itatokea.
Itatokea. Kwa sababu una
Kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Ni mtu ambaye nimefanya naye kazi afu namkubali. Yeah.
kabisa, au si bana?
Yeah.
Okay. Labda kuna lolote ungependa kuambia mashabiki kuhusiana na hili swala la Grand Music?
Mimi niwaambie kwamba wasikate tamaa kwamba Nyagdi ameisha kuimba au Nyagdi ametoka kwenye kundi kwamba ndo sitaendelea, hamna. Kwanza nitahitaji support sana kwanza sasa hivi sina management. Kama unavyojiona hapa ni kwamba imetokea tu kuja kuona kwamba kwenye kundi sina la kufanya. Kwa hiyo management sina, labda naweza katokea mtu ambaye atanisupport sawa, ina no nitafanya.
No.
Yeah.
Okay. Labda watu wakufuatilia kwenye channel gani?
Andika Nyagdi Boss nakuja.
Nyagdi Boss.
GM.
Kabisa.
Kwa siwezi nikatoa maana kumbukumbu yangu basi.
DM, bado ipo DM. Hawezi kutoa.
Hamna.
Ndio ulipotoka kule.
Yeah.
Chimbuko.
Sana.
Kabisa.
Unyama.
Okay. Labda kuna lolote la kumwambia mabosi wa Grand Music?
Mimi niwaambie tu waendelee wa support vijana wao wale wanafanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri. Na ikiwezekana watafute watu wengine zaidi ya wale. Kwa sababu kuna nafikiri tu kwamba kuna mwingine suni watampoteza.
Kwa hiyo inabidi wakutana wanatafuta watu wa kuzipa zile nyimbo.
Mwingine sio watampoteza.
Atampoteza. Siwezi nikaongelea kwamba itafanyeje au itatokea nini, hamna, siwezi kusema hivyo. Watakuja tu waone watu kwamba inatokea hivi na hivi fresh.
Watampoteza kivipi?
Watampoteza tu blaza, kama nilivyokuambia.
Kwa utabiri wa Casco Boy Talon Chawa unaweza kukamilika kuwa soon Grand Music itaharibika, haina mwaka ile.
Sio kwamba itaharibika kama unavyoelewa. Nimesema kwamba watampoteza, sio kwamba kumpoteza ile atatoka kwenye kundi. Hamna. Ndio maana nimekwambiaje?
Mmoja ataondoka yani.
Yeah.
Anaenda mambele.
Kama hivyo.
Au sio bana?
Yeah.
Okay? Neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawaambia asanteni sana na waendelee kuniangalia zaidi maana kazi zinakuja zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, labda turudi nyuma kidogo. Labda tungependa kujua ni director gani aliyefanya maunyama hapa.
Nafanya na Dos.
Dos.
Yeah.
Au namkubali sana huyu jamaa.
Sana.
Okay?
Yeah.
Anatokea kwenye lebo gani au tunasema anatokea kwenye kundi gani la hapa kwetu la madirector?
Anatoka kwenye Wanandoto nafikiri.
Wana ndoto oza kabisa yani.
Yeah. Yeah.
Okay? Big up sana mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe I4G. Behind the camera niko na mwanangu Paychen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.